Anaposema vazi lake limenyang'anywa, ni nini kilichokuwa kimenyang'anywa? Kilichokuwa kimenyang'anywa ni position, nafasi ambayo Mungu alimpa. Inawezekana ni nafasi ya ndoa ikanyang'anywa, ukaonyeshwa ni vazi. Mayanto robo saka. Hapa inamuonyesha kwamba alinyang'anywa vazi ambalo analiita shela. Shela ni vazi la ndoa, la mahusiano linalomuunganisha mume na mke. Kwa hiyo aliponyang'anywa shela, manake alinyang'anywa position ya kuwa mke. Mayanto robo saka tarabaseke. Sikiliza, unaweza kuwa bado upo katika hiyo ndoa, unaweza kuwa bado upo na unaishi na huyo mwanaume, inaweza kuwa bado unaishi na huyo mwanamke, lakini katika ulimwengu wa roho position yako tayari imeshachukuliwa, position yako imeshanyang'anywa, nafasi uliyokuwa nayo kwa huyo mwanaume imeshanyang'anywa, nafasi ambayo ulikuwa nayo kwa huyo mwanamke imeshanyang'anywa. Ndio maana mnaishi katika hali ya kimazoea tu, upendo haupo tena, heshima haiko tena, mafarakano kila itwapo leo. Kwa nini? Kwa sababu kuna nafasi imeondolewa. Pale Edeni walipokula tunda Adamu na Hawa, ghafla walipoteza nafasi. Tukapata lugha ya picha kuonyesha kwamba vazi limeondolewa, na vazi lilipoondolewa wakaanza kutafuta sehemu ya kujificha. Ghafla Mungu anakuja anasema, Adamu uko wapi? Maana sikuoni kwenye nafasi. Nini kimetokea? Mbona sikuoni kwenye nafasi? Adui alimdanganya Adamu na Hawa, walipokubali kufata njia za adui wakapoteza vazi walilokuwa nalo. Rikatasakatoroboshana. Yawezekana hata wewe kuna jinsi ulianguka katika dhambi. Ulipoanguka katika ile dhambi, ndipo nafasi ambayo Mungu alikupa ukaipoteza. Sasa Mungu anataka kukuonyesha na kukujulisha ya kwamba umeshapoteza nafasi. Anapotaka kukujulisha, anaweza kukuletea ndoto inayokuonyesha ya kwamba vazi lako limechanika, ama anakuletea ndoto inayokuonyesha ya kwamba vazi lako limechafuka, ama anakuletea ndoto inayoonyesha kwamba umepoteza vazi, unalitafuta haulioni. Mayantoroboseke. Iota ndoto ya namna hiyo, usizani ni kitu cha kawaida. Usizani ni ndoto ya kawaida. Hapana, ni ujumbe ambao unaletewa kujulishwa kwamba kuna nafasi umeipoteza. Ninakuombea ikiwa nafasi yako ya ndoa imeharibiwa leo ikombolewe katika jina la Yesu. Ninakuombea ikiwa nafasi yako ya kazi ilikuwa imeharibiwa leo ikombolewe kwa jina la Yesu. Ninakuombea nafasi yoyote ambayo adui alikuwa ameiba kwenye maisha yako leo ikarejeshwe katika jina la Yesu.